Mwaka huu wa 2024 Juni tarehe 7 tunaadhimisha siku ya chakula salama duniani. Tarehe 7 Juni ya kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya chakula salama duniani, na hii ni mara ya sita tangu maadhimisho haya ya siku ya chakula salama duniani tuanze kuyasherehekea. Na dhima ya mwaka huu au theme ya mwaka huu inasema "Food safety, prepare for unexpected", yaani chakula salama, jiandae kwa usiotarajia. Maana yake ni nini? Usalama wa chakula, jiandae kwa usiotarajiwa, inaonyesha umuhimu wa kuelewa usalama wa chakula, na mambo mengi yanaweza yakatokea kwa kufanya chakula kisiwe salama. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa ili kuhakikisha chakula tunachokula kiko salama. Chakula kinaweza kikawa au kikasababishwa kisiwe salama kutokana na uchafuzi wa chakula husika. Uchafuzi unaweza ukasababishwa na vitu mbalimbali ikiwemo labda majanga ya kiasili kwa maana natural disaster, labda ikawa ni mafuriko au ikawa ni mvua ambazo hazijatarajiwa au ni muda wa kuvuna mvua zikanyesha, kwa hiyo ikakifanya chakula kile kisiwe salama, au inaweza ikawa ni uchafuzi wowote ambao umetokea katika mnyororo wa thamani, au pia inaweza ikawa udhibiti katika sehemu zingine haukufika au haukufanyika kwa vile inavyotakiwa na kusababisha chakula kikafika sokoni kisiwe salama, au katika mnyororo wa thamani katika usafirishaji, uvunaji, usindikaji, kokote kule chakula kikasababishwa kisiwe salama. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba chakula salama, jiandae kwa usiyoyatarajia, kwa maana ya kukumbuka umuhimu wa kuhakikisha katika mnyororo wa thamani chakula kinakuwa salama. Chakula kisipokuwa salama, tunaweza tukapata maradhi yale yanayoambukiza na yasiyoambukizwa. Yanayoambukizwa ni kwa maana yanaweza ikawa ni kipindupindu, kuharisha na mengineyo. Lakini kuna maradhi mengine tunaweza tukayapata yasiyoambukizwa kutokana na ulaji wa chakula kisicho salama. Tunaposema ulaji wa chakula kisicho salama, inaweza ikawa kile kilichochafuliwa, lakini pia na ulaji wa chakula ambacho kumepitiliza kile ambavyo inastahili kutumika. Inaweza pia katuletea athari katika afya. Unapokula chakula chenye uchafuzi utapata athari mbalimbali au ukatumia chakula kuliko vile ambavyo inastahili kutumika. Kwa mfano vilevi au vinywaji vya kuongeza nguvu mwilini, vile vichocheo kwa maana ya energy drink, ukanywa kuliko vile inavyostahili, unaweza ukasababisha athari katika mwili. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia umuhimu wa chakula salama ili tujiandae kwa yale tusiyotarajia. Kwa hiyo lengo la sisi kuongea katika jamii leo ni kuhakikisha kwamba jamii inapata kuelewa masuala ya chakula salama, chakula salama ni nini na umuhimu wa kuwa na chakula salama, lakini pia kupata uelewa namna ya kuweza kujikinga na kuhakikisha chakula chetu ni salama kwa maana ya kupunguza uchafuzi, lakini pia kutumia vyakula vile ambavyo vinatakiwa kutumika. Lakini pia tunatumia fursa hii kwa wadau kujadili na kuelewa mbinu mbalimbali za kuhakikisha chakula kinakuwa salama, lakini kuhamasisha kwamba kila mdau ni muhimu katika kuhakikisha chakula kinakuwa salama. Tunasema chakula salama ni wajibu wa kila mmoja. Kwa nini ni wajibu wa kila mmoja? Kuanzia mashambani, mkulima, unapovuna mazao yako usiyapige dawa ikiwa anaenda sokoni, kwa sababu mlaji atakuwa hayajui, atakula yale mabaki ya dawa. Mfugaji, una ng'ombe anaumwa, amechomwa sindano, unakamua maziwa anaingia sokoni, au nyama, kuku wa wanyama wamepewa dawa, alafu kabla ule muda wa dawa kuisha katika miili yao wameingia sokoni, mlaji anakula. Kwa haya yote ni madhara ya chakula kisicho salama, yanatuletea na athari katika afya, kwa maana tunapata usugu wa vimelea na kusababisha usugu wa madawa. Kwa hiyo ni muhimu wananchi kwa ujumla kuhakikisha chakula tunachokitumia ni salama, na tunasema ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha chakula kinakuwa salama ili kuleta tija katika nchi yetu, kwa maana ya afya ya wananchi. Pale mwananchi anapokuwa na afya atafanya shughuli zake kwa uweledi na ataongeza tija katika uchumi wa taifa. Kwa hiyo dhima ya mwaka huu tunasema chakula salama, jiandae kwa usiyotarajiwa. Yale yasiyotarajiwa ni mengi, watu wamekuwa ni wabunifu katika kuhakikisha wanauza bidhaa zao sokoni. Kwa hiyo pale ambapo unaona chakula siko salama au una wasiwasi wowote, tafadhali wasiliana na sisi Shirika la Viwango Tanzania, aidha kwa ajili ya kuchukua hatua au kutoa ufafanuzi au kufuatilia uchafuzi huo umesababishwa na nini au ni kitu gani, ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata chakula kilicho bora na ni salama kwa ajili ya matumizi yao. Siku hiyo ya kilele tarehe 7 Juni tunategemea kuwa na waandishi wa habari, lakini tutakuwa na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi na wadau kutoka serikalini, kwa maana wizara mbalimbali na taasisi zingine zote ambazo zinashiriki katika mchakato wa kuhakikisha chakula kinakuwa salama, labda Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Afya. Wadau ni wengi katika sekta ya Kuhakikisha kinakuwa salama. Wowote watashiriki, tutakuwa na mjadala wa kuonyesha ni namna gani wanachagiza katika jukumu la kufanya chakula kinakuwa salama na wajibu wao ni nini na rai gani tunatoa kwa Watanzania kwa pamoja. Lakini mbali na hapo, kuanzia wiki iliyopita kupitia TBS ofisi za kanda tumekuwa tunatoa elimu kwa wadau na wananchi kwa maeneo mbalimbali Tanzania umuhimu wa kuwa na chakula salama na kwa nini tunasema chakula salama, jiandae kwa usioyatarajiwa.